Yameathiri sana utendaji kazi wa halmashauri. Kwa muda wa wiki karibia mbili tumepoteza hela nyingi sana, zaidi ya milioni 800 tumepoteza kupitia mapato ya mbao na stendi kuu ambayo ndio imeanza kutumika. Kwa hiyo serikali kuu itulie, isitutamani sana na sisi.
Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa tunaamini mwaka huu unaokuja, mwaka huu unakuja, kwa kuwa mwenyekiti wa DCC amesema kwamba tusiyumbishwe, na sisi tumuombe, kwa kuwa dasi yuko hapa na mwakilisha mkuu wa wilaya, aende akamwambie sisi halmashauri tuko stable na tunasimamia kanuni, wawasiliane na mkuu wa mkoa kuhusu haya yanayofanyika sasa. Kwa kuwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona wakati fulani baada ya kutolewa matamko na kuirudisha hiyo senti kutoka hapo ilipokuwa sasa, ambapo tuliwekeza kwa mabilioni ya pesa na kurudishwa kule mjini, tulikuta kuna miezi zaidi ya miwili mitatu mapato ya halmashauri yalipungua sana. Sasa na leo tena tunakuja tumejadili hapa, tunajadili hapa, tunaona kabisa chanzo hiki cha stendi kwa mwaka ambao unakwisha sasa, mapato yake yalikuwa ni milioni 900, milioni 99. Lakini mpaka mwisho, mpaka nusu ya mwaka huu mapato ambayo tumekusanya ni zaidi ya milioni 200, zaidi ya milioni 180. Tafsiri yake.
Ukimchukulia rasi na wenzake wote sio shida. Shida ipo na sisi wanasiasa. Si hatutaki hawa ambao inatakiwa tu watupe kura tuwatoze kodi, si hatutaki. Tunataka watupage kura tu. Haya maendeleo hayapo, wanatupiga chini. Uongo kweli? Ndio. Kwa hivyo tukubaliane, wakati wa kazi lazima wafanye kazi. Wakati wa kura ndio tutaanza kuombana kura. Wala tusioneane huruma. Eti mtu shida kutembea hapo, najua kwenda mjini ni shida. Haya, mwisho wa siku shida zake zinamalizikeje? Unajua atatunyima kura. Ndio shida iko hapo. Lakini nadhani ndugu zangu, siku hazifanani. Lazima tutafika mahali pazuri.
Ilionekana VAT inahitaji ukipakia sehemu moja ulipe karibu milioni 1 kwenye sehemu moja. Sasa imefika wakati gharama hizi zimeshuka kwa mkulima wa chini, na mkulima wa chini amefika sehemu anafanya biashara ambayo haina faida. Sasa na wao kule chini nao wamekata mitaji, wamekaa chini, wametulia. Na hapa watu wa katikati na sisi mitaji imeyumba, kwa hiyo biashara imekuwa ngumu kwa ujumla. Na wateja waliokuja kununua hapa nao kidogo wamesimama baada ya kusikia mshtuko wa VAT. Katikati pale kulikuwa na kidogo mshtuko, basi wateja wameyumba, wamepotea. Nafikiri wanaishia Mafinga, wengine sehemu nyingine ambako mbao zinapatikana. Sheria ni sheria, lakini tu ambacho labda tuseme wanatakiwa waangalie upande wa pili. Kama inawezekana kutusaidia basi watusaidie ili tuweze pengine kuendelea na biashara. Biashara ile rafiki ambayo, kwa sababu kodi siku zote ikiwa rafiki tunalipa. Hata wao wenyewe TRA wanafahamu tumekuwa tukilipa kodi kwa wakati na mapato wanayaona. Sasa kwa hili la VAT kidogo limekuja, lakini nafikiri si kwa wakati mwafaka sana.
Kwa sababu mfanyabiashara asipouza mbao kiujumla, hata sisi tunakosa mahitaji. Kama nyumbani huko wengine tunaishi maisha ya kupanga, kodi za nyumba zinakuwa hivyo, mwisho wa mwezi unadai. Mara ya kwanza ilikuwa afadhali, ila sasa hivi maisha yamekuwa ajabu sana. Kwa hiyo tunaomba serikali hata ilegeze, yani waufike mwafaka hili jambo, wakamilishe mambo yakae vizuri.
Wakusanye mapato, kwamba serikali kuu kwa sehemu yake ikusanye mapato, lakini kwa halmashauri yenyewe kwa sehemu yake ikusanye mapato. Kwa hiyo tutaondoa hilo daraja kwa majadiliano ya pamoja kwa kina. Asante.
Wetu na wanalipa kodi kwa mujibu wa sheria na taratibu. Na hivi karibuni kulikuwa kuna swala la kodi ya ongezeko la thamani kwa wafanyabiashara wa mbao, na wewe mwenyewe ni shahidi, uliona kulikuwa kuna mgomo kidogo wa muda mfupi, lakini baadaye wakaelewa. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba wafanyabiashara wa mbao wanatakiwa wasajiliwe na kodi ya ongezeko la thamani, na hiyo ni kwa mujibu wa sheria ya kodi ya ongezeko la thamani kifungu cha 29 sheria ya VAT. Na kodi ya ongezeko la thamani sio kodi mpya, ni iko toka siku nyingi. Unaona? Sasa inaonekana hapa mkoani kwetu Njombe kama ni kodi mpya, lakini kimsingi nataka niwaambie kabisa wananchi na wafanyabiashara wote wa mbao, hii kodi ya ongezeko la thamani iko siku nyingi, haijaanza leo. Kwa hiyo mimi niwasihi tu kwamba Ni kodi ya kawaida kama kodi zingine, na kama mtu hajaelewa tunawakaribisha, tuko kwa ajili ya kutoa elimu. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, tunafanya kazi kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba eti sisi tuna wasajili wafanyabiashara ambao afu kama ulivyoniambia kwamba yanaathiri mapato ya watu wengine. Mimi kama manager wa mkoa huu, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nasimamia sheria za kodi, na kazi yangu ni kuhakikisha kwamba mapato ya serikali kuu katika mkoa huu wa Njombe yanakusanywa.